Sitaki kwenda kwa sababu focus ni kwenye mechi ya Alhamisi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo hilo jibu lako utalipata jioni kama sio usiku wa Alhamisi kuelekea juma ngapi hiyo. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga tukipata matokeo, na kama unadhani Azam haiwezi kufungwa hata mara tano mfululizo, Yanga tutakuonyesha namna ya kwenda kumfunga mara ya pili mfululizo.
Watu wanasema hii ndo fainali ya Yanga. Endapo Yanga akipata alama tatu kuna uwezekano wa asilimia zaidi ya 90 na kutetea ubingwa wake mara ya 4. Vipi kikataa?
Na ndio ukweli, Azam FC ndio mpinzani pekee ambayo tukimuona sehemu sisi Yanga tunajipunguzia asilimia za kwenda kushinda kikombe. Kwenye FA kule niliwaambia kama Azam hayupo basi asilimia 95 kwa Yanga kuwa bingwa. Hizo tano ni unaziacha kwa sababu mpira unadunda. Sio kama sijui Simba yupo sijui nani yupo. Kwa sababu kule amekuwa akitusumbua, lakini tumekuwa tukichukua makombe. Kwenye ligi msimu jana Azam FC sijachukua alama zote sita muhimu. Msimu huu tu as we speak zile tatu alizichukua yeye. Kwa hiyo ndio mpinzani sahihi, na ukiona mechi ya Yanga na Azam FC imemalizika Yanga tumeshinda, sema tu mwenyewe Yanga bingwa, kwa sababu ni kama Spain wanavyosubiri mechi ya Barcelona na Madrid, majibu ya nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo Alhamisi ni steps nyingine kwa mpira wa Tanzania kujua bingwa wa msimu huu ni nani. Kwa hiyo ni kuondoe shaka kabisa, huyo bingwa ni Yanga, na Alhamisi utaungana na mimi kuamini kwamba Yanga sasa mechi zinaisha na anauelekea ubingwa, kwa sababu tukimaliza Alhamisi inakuja ya Pasaka. Sasa ogopa sana mechi ambayo Yanga wanacheza Pasaka, ogopa sana mechi ambayo Yanga tunacheza Yesu akiwa amefufuka, ogopa sana hiyo.
Hiyo tuogope sana.
Fountain Gate wenyewe wanaogopa vibaya mno kutusikia sisi Yanga tunaenda kule Tanzania kwa raha. Lakini ndio hivyo, hichi ni kikombe ambacho kama bado hujakipitia lazima ukipitie. Yanga tuchukue tatu muhimu kwenye zile mechi tatu za mwisho. Sasa zile ndio mechi ambazo tunasema sasa ni Dube au ni Clement au ni wote wawili kwenda kuchukua kiatu.
Simba ana shughuli hapa ya kimataifa, shirikisho robo ya pili, Almasri wapo Dar es Salaam. Tayari tumeona Mwamposa ndani, Shewalidi ndani, Wallace Karia ndani, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ndani.
Na wametualika. Na wametualika. Hata leo alikuwepo na bodi ya ligi ndani na shati lake kama ililolivaa. Lakini tunawaambiaje? Unajua Simba wenyewe wamezunguka sana eh?
Wamezunguka?
Nasikia wanapiga
Na nyinyi mwaliko simbebea.
kelele mtaani, hii tunavuka.
Ehe.
Labda tu niwe muwazi. Hii hawavuki. Hii hakuna sehemu ambao wataenda. Wamehangaika kuwaalika wainjilisti karibu wote Tanzania. Wameenda mbali mpaka mwinjilisti Mwamposa wamemwalika. Wameenda mbali mpaka sasa hizi simu maaskofu hawapokei simu za watu wa Simba, kwa sababu wanajua wanaitwa kwa Mkapa, afu vitu ambavyo hawataki kuvisikia. Only option na mtu pekee sio huyo mwinjilisti waliomwalika. Mtu pekee wa kuwavusha Simba hii hatua ni yule Musa aliyewavusha wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi.
Sasa mpata wapi huo?
Kama hawezi kumpata jibu unalo, hawavuki. Alafu kombe la shirikisho sio level ya Tanzania kusema hii tunavuka robo finali. Kombe la shirikisho kama unataka kuleta historia Tanzania, sema hii tunachukua, hii tunavuka. Yanga ashavuka huko kirahisi, tena kapiga mtu home and away, nusu finali kapiga mtu home and away. Sasa wewe hii tunavuka kwenye kombe la shirikisho, huo ni uongo. Mtu pekee, narudia tena, wa kuwavusha ambao wanasema hii tunavuka ni Musa aliyewavusha wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi.
Na Simba wana Musa.
Hawana Musa, basi hii hawavuki shehe.
Sijaona mimi Musa.
Simuona wazee wameanza kukimbilia kwenye mic kuanza kusema sijui meneja aondoke. Meneja yupo, meneja hawezi akazuia watu sijui wasifanye mazoezi, atazuia endapo watu watakiuka sheria. Kwa hiyo hao wazee ambao wanalalamika sijui hawana imani na meneja wa uwanja, wahamishe mechi wapeleke Bunju. Sasa wewe uwanja umeazimwa, unaanza kupangia watu mashati, ushaona wapi? Hao wazee wametumwa baada ya mitego meneja kuikata, kwa sababu meneja anajua Simba ni professional kwenye haya mashindano kuloga. Waliloga kwenye haya mashindano kule South Africa, waliwasha mpaka moto uwanjani. Sasa hao wazee ambao wanataka sasa hizi meneja awaachie uwanja mechi kesho kutwa, si nyasi tutazikuta hazipo siku ya mechi. Kwa hiyo naungana na meneja kuwazuia, na wazee wa Simba wamenisikitisha sana. Na nimeamini sio tu tumewazidi mpaka mabouncer, tumewazidi mpaka wazee. Wazee wa Yanga wana akili sana kuliko wazee wa Simba. Tumewazidi kila kitu.
Acha.
Hii hawavuki. Tuendelee na swali jingine.
Elie Mpanzu ulipost kwenye Instagram yako mechi ilivyoisha tu ya duru la kwanza, ukasema GSM ukituletea huyu kama utavyotuletea Chama. Uliongea vitu vingi pale, sikumbuki kila kitu, lakini concept niliona hiyo. Mpanzu anastahili kwa Yanga.
Ni mchezaji mzuri, ukimkataa tu utaonekana hujui mpira. Mchezaji mzuri, lakini atabidi, ndio maana kwenye posti yangu niliandika kama mnataka tucheze hiyo mechi ambayo mnasema mnataka tucheze, na sisi tunawaambia hatuchezi hiyo mechi, tutacheza. Ikitokea labda mnaweza mkatuletea Mpanzu, tutaanza kufikiria, kwa sababu Mpanzu anapokuja Yanga anaweza kaanzia hata sabu.
Kama Chama ametoka Simba ni Mungu kwenye kikosi, kaja Yanga yuko benchi, mechi zote unazoziona Chama anaanzia benchi. Namtaka na huyo Elie Mpanzu. Unajua Pacome anachoka sana shehe. Pacome leo umemwona amechoka sana, amepambana kweli kweli. Sasa ukiwa na Elie Mpanzu ndio unamwambia Pacome, profesa, umeshatupa matokeo, pumzika kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa mfano mechi ya leo ungemwambia profesa, wasije wakakuumiza kama walivyomuumiza Aucho, kwa sababu hawa watu bwana tunacheza nao, lakini sio wao tu. Tunacheza na bodi ya ligi, tunacheza na timu ya rais wa TFF, tunacheza na Vigagula wa Mo Dewji. Pumzika, tunaenda kumtambulisha mchezoni Elie Mpanzu kama Chama anavyofanyaga kwa Aziz Ki. Kwa hiyo kusema Elie Mpanzu ni mzuri sijamaanisha kwamba Yanga kuna wachezaji ambao hawana quality ya Elie Mpanzu, ila tunataka tuboreshe eneo la benchi la Yanga, akitoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa kuanzia kwenye kikosi cha Yanga substitution.
Boni, umetaja kuhusu nani Chama ambaye umesema anaanzia benchi. Pengine labda tunafahamu kwamba mwisho wa msimu huu mkataba wake unaisha, na hapa katikati alikuwa anazungumzwa mengi kwamba pengine huenda siongezewe mkataba, mkataba wake ukasitishwa. Kwa upande wako unaona ni wakati sahihi pengine kuachana Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji ambao wana mkataba mwaka mmoja mmoja akiwemo pia Boka?
Hata ikitokea sidhani kama it's a big deal, kwa sababu kwenye mpira wa miguu mikataba ipo, sometimes inavunjwa. Tumemwona Eden Hazard amefika Madrid, sio amecheza mechi hata hazifiki 20 mpaka ameondoka. Kwa hiyo kama ataondoka it's okay, lakini ni mchezaji mzuri ambaye pengine timu nyingi tu ligi kuu ya NBC zinatamani kuwa naye. Simba pale kwenye timu yao nzima yote unayojua wewe hawana mchezaji quality ya Clatous Chota Chama.
Kwa upande wenu ninyi mnaona hata Chama kiondoka sasa?
Sawa, kwa sababu tuna utajiri wa wachezaji. Kuna mtu kama Pacome Zouzoua, kuna Stephane Aziz Ki, kuna kina Mudathiri, kuna kina Duke Abuya. Kwa hiyo kama ataondoka ni sawa, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri naye atahitaji kucheza. Anaweza labda akafikiria mwenyewe, hapa sichezi sana, niende sehemu nyingine. Lakini ukweli usiopingika, timu karibu zote za ligi kuu ya NBC kasoro tu Yanga, Clatous Chota Chama anaanza kwenye kikosi cha kwanza na anacheza kwa performance ya hali ya juu.
Kwenye kikosi cha Yanga hawezi kuanza.
Kwa sababu Yanga simply ina mafundi wengi kuliko Clatous Chota Chama.
Shukrani.
Shukrani sana. Nani? Wanamtaka Wydad. Sasa ndio utajiri wa kuwa na wachezaji. Ukimwachia Aziz Ki na maana lazima umzuie Clatous Chota Chama. Ukimwachia Chama lazima umzuie Aziz Ki. Kwa hiyo tutaamua wenyewe mwishoni mwa msimu sasa, baada ya kuwa na kombe letu la ligi kuu ya NBC, baada ya kuwa na kombe letu la FA, Chama tunakuhitaji, lakini hawa wanahitaji hivi na hivi na hivi. Azizi kuna 1 2 3 na 4. Ataye confirm mapema atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, pengine timu nyingi barani Afrika zinatamani kuwa naye. Kwa hiyo sio tu Wydad, mwishoni mwa msimu utawaona na kina Mamelodi na kina Kaizer Chiefs na kina Orlando Pirates wote wakija kumtaka Stephane Aziz Ki.
Bana, wale Al Masry tumeona wameposti kwamba wanafurahi kukutana na mashabiki wa Yanga. Nyinyi mnaichukuliaje hiyo? Sio mwaliko kama mmealikwa.